Tuko vizuri? Haya. Nide, tuko vizuri?
Naam, tupo vizuri.
Haya.
Mm.
E bwana,
Ila mikwala
Ndio.
wataalamu wa mambo wanasema ulimi wa binadamu,
unasemaje?
Oho.
Ndio.
ulimi wako huo ni kiungo chenye misuli mingi zaidi kuliko kiungo kingine kwenye mwili wako.
Mhm.
Ushanifahamu kwamba msuli wako ulimi wako una misuli 8 inayofanya kazi kwa kushirikiana kwa hali kubwa sana, ambayo hiyo misuli ndio inafanya ulimi uweze kujikunja, uweze kutoka ndani kwenda nje na mambo mengine kama hayo. Lakini ulimi pia unatambulika kama msuli wenye nguvu zaidi kwenye mwili wa binadamu ukilinganisha na ukubwa wake kwenye mwili wa binadamu.
Ndio.
Wanaume nadhani mnanielewa, wanawake nadhani mnanielewa. Katika viungo vyako vyote, kiungo ambacho kina nguvu zaidi kwa maana ya msuli, yani wenye nguvu zaidi, sawa eh? Ni ulimi. Na sifa yake kubwa ni kwamba ulimi hauchoki. Kuna viungo kwenye mwili wako vinaweza vikachoka, lakini ulimi hauchoki.
Kweli kabisa. Kuna muda macho yanachoka inabidi ulale.
Au nianze na hii?
Eh.
Ngoja tuianze upya hii au vipi? Sawa, nadhani hapo ndo patamu. Jamani, wataalamu wa mambo wanasema
Ah.
Wanasemaje?
katika viungo vyako vya mwili ambavyo ni mtindo wa msuli, yani kwamba unajua kwa mfano kuna viungo vingine kwenye mwili wa binadamu ni misuli mitupu, basi ulimi ndio kiungo ambacho hakichoki.
Ndio.
Macho yatachoka, utalala. Ukifanyafanya sana vidole hivi vinaweza vikachoka ukapumzika, lakini ulimi hauchoki,
Ndio. Kuna muda unakimbia miguu inauma inabidi upumzike.
unapumzika. Umetoa mfano mzuri sana.
Mm.
Na misuli ya macho pengine unaweza ukawa umetoa sana macho hivi ikachoka ikasinyaa, ukafumba macho,
Na kuna muda unachoka kusikiliza.
utalala, utafunga hata masikio yenyewe.
Usituchoshe sasa.
Sasa basi ulimi wenyewe hauchoki, tofauti na misuli mingine unaweza kufanya kazi saa 24 na mambo mengine kama hayo. Lakini ndicho kiungo ambacho kina misuli mingineyo 8, na ndio maana unaweza ukawa unaukunja kunja msuli wako, unaweza ukautoa nje ukauingiza ndani kwa sababu ya uumbaji wa misuli mingi kwenye msuli mmoja. Lakini kingine kikubwa ni kwamba ulimi una uwezo mkubwa wa kujiponya, healing power.
Ndio.
Ukijing'ata unajishtukia tu kwamba umepona kesho yake ama baadaye, kwa sababu ya kwenye kinywa chako huko kuna mzunguko mkubwa wa damu na mate ambayo yana vimeng'enya, yani enzymes vinavyoua bakteria. Kwa hiyo usihofu, ukijing'ata bakteria wale watauawa, kwa hiyo utapona haraka kwenye ulimi. Lakini kuna bakteria wengine ambao wanatoka nje ya kinywa chako, ukiwaingiza kwenye ulimi wanaweza kukuletea madhara.
Mm.
Kwa hiyo usilambelambe sana, usije ukapata hao bakteria. Karibuni sana kwenye maktaba ndugu zangu, tumshukuru Mungu. Leo ni Mei 18 mwaka 2026, siku ya 138. Tumesaliwa na siku 227 kumaliza mwaka. Ni Jumatatu ya 20 kwa mwaka huu. Leo ni siku ya kimataifa ya makumbusho. Kwa hiyo kama una nafasi, nenda katembelee sehemu za makumbusho uweze kujifunza na kupata mengineyo. Naomba nikujuze baadhi ya matukio yaliyotokea kama siku kama ya leo. Kwanza, tarehe kama ya leo mwaka 1984 Benki Kuu ya Tanzania iliungua moto, huku watendaji wake wakubwa wakiwa nje ama mbali na ofisi.
Ndio.
Wakati inaungua moto, gavana wa Benki Kuu wa wakati huo Charles Nyirabu alikuwa Mwanza, naibu gavana Bob Makani alikuwa Ulaya, na waziri wa fedha Cleopa Msuya alikuwa Dodoma kwenye kikao cha kamati kuu ya CCM. Kwa hiyo benki kuu ilikuwa ikiungua, na isivyo bahati watendaji wake wakubwa walikuwa nje ya ofisi. Mwaka 2003 tarehe kama ya leo, msichana mmoja wa kijiji cha Omagaidida kata ya Kwash wilayani Babati, Haima Amma mwenye umri wa miaka 19 alibakwa na akakatwa katwa kwa mapanga na mtu mwenye changamoto ya afya ya akili aitwaye Dominic Gustav.
Huyu jamaa alikuwa na changamoto ya afya ya akili, lakini aliweza kubaka, na baada ya kumaliza kubaka akakatakata aliyembaka kwa mapanga. Na siku mbili baadaye akafariki. Mwaka 1996 Alicia Machado, mrembo wa Venezuela, alitawazwa kuwa mrembo bora zaidi duniani katika tukio la Miss Dunia, Miss World, ambalo lilikuwa na mvuto mkubwa na ushindani wa kipekee kupata kutokea.
Ndio.
Binti huyu akatajwa kwamba ni mmoja wa warembo walioandikwa na kupigwa picha nyingi zaidi kwenye ulimwengu. Na hata sasa ukiingia tu ukiandika Miss World, pamoja na kwamba utaletewa Miss World wa sasa, picha yake pia kwenye matokeo ya Google lazima itokee. Rajiv Gandhi, waziri mkuu wa India, na mkewe Sonia waliwasili Dar es Salaam tarehe kama ya leo kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili nchini Tanzania. Mwaka 1964 Stephen Moshi alitawazwa kwamba ndiye askofu wa kwanza wa kanisa la Evangelical Lutheran Church of Tanzania ELCT mwaka 1964. Shanifahamu bwana?
Ndio.
Basi ni hayo tu kwenye maktaba. Mimi ni Stanislaus Lambert, lakini salamu pia ziwafikie wote ambao wamezaliwa siku kama ya leo na kuwapa pole wale waliopoteza ndugu zao siku kama ya leo, sikutaja kwenye eneo hilo.
Asante.